بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa tuko katika suratul A'raf, na leo biidhnillah Al-Karim tutaanza aya ya 72 pale aliposema Allah Jalla wa Ala: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 172 ya suratul A'raf anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuelezee sisi pale aliposema wa idh akhadha rabbuk, nataja kumbuka alipoleta Mola wako min bani Adam, kwa wana wa Adam. Kumbuka alipoleta Mola wako kwa wanadamu min dhuhurihim, kutoka katika migongo yao, dhurriyatahum, kizazi chao. Maneno inahitaji ufafanuzi. Anaambiwa kumbuka wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipokileta kizazi cha Adam, yani wanadamu wote, alipowaleta, alipowatoa kutoka kwenye migongo yao wao. Kumbuka wakati huo, yani min sulbi Adam fi surati Dharr, waliletwa katika kutoka kwenye migongo ya wanadamu katika sura ya punje punje hivi, watu wakaletwa hapo zamani za kale. Wa ashhadahum ala anfusihim, na akawashuhudisha wao juu ya nafsi zao. Umma wote ulikusanywa kutoka watu wa mwanzo mpaka wa mwisho, wakashuhudishwa wao, wakatakiwa ushahidi ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Alastu bi rabbikum, je, sikuwa mimi ni Mola wenu? Allah akawauliza viumbe wote, wanadamu wote, jamani, mimi si ndiye Mola wenu? Qalu bala shahidna, wakasema kwa nini wewe ndiye Mola wetu, sisi tumeshuhudia, sisi tunalishuhudia hilo kwamba wewe ndiye Mola wetu. Bala, kwa nini sisi tumelishuhudia hilo? Au bala peke yake kwanza, eh? Wakasema qalu bala, wakasema kwa nini wewe ndiye Mola wetu? Shahidina, sisi tumelishuhudia hilo. An taqulu yawma alqiyama, ili msije mkasema siku ya kiyama, Inna kunna an hadha ghafilin, hakika sisi tulikuwa ni wenye kughafilika na hili. Msije mkasema siku ya kiyama, sisi alikuwa hatujui, sisi tumeghafilika na hili. Au taqulu, au msije mkasema innama ashraka abauna min qablu, hakika si vingine walioshirikisha ni wazazi wetu kabla yao, kabla ya hapo ndio waliofanya mambo hayo. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni kizazi tu kilichokuja baada yao, kwa tukafuata mienendo ya wazee wetu, wao ndio walioanza mambo hayo. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, je, utatuangamiza sisi au utatuadhibu sisi? Afatuhlikuna, je, utatuadhibu sisi, utatuangamiza sisi, bima fa'ala almubtilun, kwa sababu ya yale ambayo yamefanywa na watu wa batil. Wale ndio waliofanya batil, sisi tuangamizwa kwa lipi? Hapa pana maelezo mengi kwenye hizi aya mbili nilizosoma, maelezo mengi ya wanawachuoni juu ya maana sahihi au tafsiri sahihi ya maneno haya. Kwa hiyo tutataja baadhi ili tuelewane. Tutataja baadhi na kunukuu baadhi ya maneno ya wanawachuoni juu ya aya hizi mbili ili zieleweke vizuri. Hapa kwenye aya hizi kuna wanaosema kwamba kuna siku inaitwa yaumul ahdi wal mithaq, siku ya kuchukua ahadi na agano madhubuti, siku ya kuchukua ahadi madhubuti na agano baina ya waja na Mola wao, baina ya wanadamu na Allah aliyetuumba, kwamba kuna siku baada ya kumuumba Adam, Allah subhanahu wa ta'ala akaupangusa mgongo wa Adam, vikamwagika vizazi vyake, ikawa huyo mzaa huyo, huyo mzaa huyo, vile vikazaana vile, vikatoka kini kama punje hivi, alafu vile zile punje zikapewa akili, vikawa vinafahamu khitabu, yani maneno yanayosemwa wanaelewa. Sisi yani tukaulizwa, alastu birabbikum, Allah akatuuliza, mimi kwani sio Mola wenu? Sisi tukasema bala, kwa nini wewe ndiye Mola wetu? Shahidna, sisi tumeshuhudia hilo kwamba wewe ndiye Mola wetu. Allah amefanya hivyo ili siku ya kiyama tusije tukasema mimi sikujua kama kuna moto, mimi sikujua kwamba hili lilikuwa baya. Kwa hiyo hili lilipita. Naelewa anachokisema. Hii ni kauli miongoni mwa kauli hizo za wanawachuoni, na ni kauli iliyochaguliwa na al-Imam Ibn Jarir At-Tabari, Imam al-Mufassirin, ni kauli ya al-Imam al-Wahidi, ni kauli ya al-Imam al-Qurtubi, ni kauli ya al-Imam al-Shawkani, ni kauli ya al-Imam Muhammad al-Amin Shanqiti na wengi katika as-salaf. Al-Imam Ibn Jarir kauli hii akainasibisha na wengi katika as-salaf, yani wanawachuoni waliotangulia wema. Na wanasema kauli hii ni kauli ya Ibn Abbas katika masahaba sasa radhiyallahu anhuma. Kwa ni kauli ya Ibn Abbas na Abdullah ibn Amri na Ubay ibn Ka'b na Sa'id ibn Jubair na Ata na Nasr ibn Arabi na Al-Dhahhak na As-Suddi katika masahaba na tabi'in wanasema hivyo. Kauli nyingine wanasema maana ya aya hii, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu waelezee hawa wakati Mola wako alipotoa kizazi cha Adam kutoka kwenye migongo ya baba zao akawafanya wanazaana. Allah amewatoa wanadamu, kila kizazi kinatoka katika mgongo wa aliyemtangulia, baba yake na baba yake na baba yake, hivyo hivyo. Hawa watapita kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu mpaka tutafika kwa Nuh, kwa sababu ndiye Abul Bashar athani. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Wakati wa gharqa Allah alijalia kizazi cha Nuh ndio kilichobakia, ndio tukazaliwa vizazi vyote hivi, watoto wake Ham na Sam na Yafeth, na wengine wanataja na Kanaan katika watoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Yakazalikana haya mataifa mbalimbali. Kwa watu wote wamepita kwa Nuh, alafu kuna kizazi kingine imekwenda Nuh mpaka kwa Adam. Sawa. Kwa hiyo kile wanavyozaana, kile kizazi baada ya kizazi, Allah anawatoa watu kutoka migongo ya baba zao duniani, karnan baada karn, kizazi baada ya kizazi, karne baada ya karne. Amefanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanapozaliwa wanazaliwa katika ile fitra, si kwamba kuna siku hiyo itwa siku hiyo ya ahadi. Watu wamezaliwa katika fitra. Na kauli hii ndio chaguo aliyochagua Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim na al-Imam Ibn Kathir na As-Sa'di na wengineo wamechagua kauli hii. Wanatoa ushahidi kwamba, labda tutoe maelezo katika kipengele kinachofuata. Kisha wa ashhadahum ala anfusihim, akawafanya mashahidi wao, akawatolea ushahidi. Wa ashhadahum, akawashuhudisha, ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Alastu birabbikum, je, sikuwa mimi ni Mola wenu? Akawataka ushahidi wao, kwa maana aliwathibitishia tauhid, akaikariri kwao wakati alipowatoa kwenye migongo ya baba yao Adam, akawaambia maneno hayo, alastu ana khaliqukum wa ma'budukum wa ma'budakum, alastu ana khaliqakum wa ma'budakum, hivi sikuwa mimi ndiye muumbaji wenu, muumba wenu na mwenye na muabudiwa wenu. Sasa hapa pia kuna wanaosema muradi wa bani Adam hapa ni Adamu mwenyewe, alipowatoa wale wanadamu kutoka kwa Adamu mwenyewe, kwa sababu ile hadithi lamma khalaqa Allahu Adama masaha dhahra, wakati Allah alipomuumba Adam aliupangusa mgongo wake, fasaqata min dhahrihi kullu nasama huwa khaliquha min dhurriyyatihi ila yawmil qiyamah, ikaanguka kutoka kwenye mgongo wake kila roho ambayo Allah yeye ni mwenye kuiumba katika kizazi chake Adam. Amefanya hivyo mpaka siku ya kiyama. Hadithi akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Kwa hiyo waasha ile kwamba ala anfusihim min dhuhurihim dhurriyatahum min dhahri Adam, kauli hiyo iko. Na ndio maana al-Imam Ibn Abd al-Barr akasema wa maana al-hadithi al-ayati wal-hadithi annahu akhraja dhurriyata Adama min dhahrihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatoa wana Adam, kizazi cha Adam kutoka kwenye mgongo wake Adam, wa alhamahum annahu rabbuhum, na akawafahamisha wao kwamba yeye ndiye Mola wao, akawapa ile ilham na akawaumba katika maumbile hayo. Kwa mwanadamu ameumbwa katika fitra, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kile kinachozaliwa huzaliwa katika Uislamu. Mtu hahitaji ile Muislamu afanywe taamidi. Kuna kitu cha taamidi, yani kupewa kipaimara, hakuna katika Uislamu. Ukishazaliwa tu umekuwa Muislamu wewe. Muislamu kwa kuzaliwa, hakuna haja kusilimishwa wala kupewa kipaimara, tayari wewe ni Muislamu, kwa sababu kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kimezaliwa katika fitra. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Lakini wazazi sasa, nabia, yani mazingira aliyokulia mtu ndiyo yatakayomfanya atoke katika fitra. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, wazazi wake ndio waliomfanya awe mtoto si Muislamu, awe Yahudi au awe Mkristo au awe ni mmajusi. Malezi ndiyo atakayopelekea kwenye hilo. Wa ila asli amezaliwa mwanadamu katika hali hiyo, akapewa ilhamu hiyo. Amewafanyia hivyo ili siku ya kiyama wasije wakasema kwamba wao walighafilika na hili. Kwa hiyo kauli iliyopo ni kwamba Allah amewaumba wakati walipozaliwa katika maumbile ya Uislamu, wakikiri juu ya upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye Mola wao. Kwa hiyo maumbile yao yana ushahidi juu ya hilo. Kwa hiyo Allah atawashuhudiza juu ya hili. Miongoni mwa walioichagua kauli hiyo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na Ibn Kathir na Jamaluddin Al-Qasimi na As-Sa'di na wengineo katika tafsiri zao. Sawa. Kwa hizo ni kauli mbili maarufu. Na hii ndio ilikuwa na nguvu, kwa sababu ukimuuliza mtu leo kabla tujafika akhira, wakumbuka siku hiyo tulipokusanywa tukaulizwa, wewe wakumbuka? Ukivuta, unajua kana kumbuka muongo. Fikiria kuna siku moja kama vile kuna ikumbuka kwa mbali, ukumbuki. Kwa kinachokuwepo hapa ni yale maumbile yako kwenye fitra, ndicho kinachozungumziwa, na hii ndio kauli iliyo na nguvu, ili msije mkasema siku ya kiyama tumeghafilika na hili, yani kumjua Allah, eh? Au mkasema kwamba wazazi wetu wameshirikisha wazazi wetu kabla ya hapo, na sisi tulikuwa ni kizazi baada yao. Je, mtatuangamiza sisi kwa yale yaliyofanywa na watu wa batil? Sisi tumerithi tu. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Wakadhalika nufassilu alayat, na kama hivyo tunazipambanua aya. Wakadhalika nufassilu alayati la'allahum yarji'un, na kama hivyo tunazipambanua aya ili wapate kuacha ukafiri. La'allahum yarji'un, ili waache ukafiri. Fayarji'u 'an shirki wal maasi, ili warudi waiache shirki na maasi, ila tauhidi wa taa, kwenda kwenye tauhidi na taa. Ndio lengo la kuleta Qur'ani pia. Wakadhalika anzalnahu Qur'anan arabiyya, kama hivyo tumeiteremsha Qur'ani ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwa'id, na tukazileta namna namna ndani yake zile yale makemeo. Makemeo ya Allah yamekuja katika aina mbalimbali. Sarrafa Allah subhanahu wa ta'ala, wasarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaqun au yuhdithu lahum dhikra, huenda wao wakamuogopa Allah, au hilo likawazushia, likawatengenezea, likawaletea ukumbusho. Mara imekuja kama ukuelewa hii aya hii utaelewa ile, ili ukuelewa utaelewa ile nyingine. Walaqad darabna linnasi fi hadha alquran min kulli mathal la'allahum yatadhakkarun qur'anan arabiyyan ghayra dhi 'iwajin la'allahum yattaqun. Kisha anasema Allah baada ya jambo hili alilolitaja hapa la wanadamu kuzaliwa katika fitra, akatutajia habari moja kubwa sana. Wasomi wa dini watakiwa wawe makini nayo habari hii, nayo ni kisa maarufa mashuhura cha yule mwana wa chuoni wa Kibani Israila aliyekoroga mambo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee juu yao, wasomee wao habari za yule ambaye tulimpa aya zetu. Wasomee wao habari za yule ambaye tulimpa aya zetu. Hebu wasomee wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ayat, na muradi wa ayat ni al-ayatu ash-shar'iyya al-munazzala, ni hizi aya za kisheria zilizoteremshwa. Hiyo ni kauli katika kauli za wanachuoni. Wengine wanasema ni hujaju tauhid, ndio hizo hizo tu, Lakini tulimpa aya zetu huyu mtu, fansalakha minha, fansalakha minha, akajivua nazo. Fakharaja min tilka alayat allati allamahu Allah ta'ala iyaha, akajitoa kwenye zile aya ambazo Allah alimfunza. Watabarraa minha, na akajitenga nazo. Wafaraqaha, na akafarikiana nazo, hakushikamana na aya hizo. Mfano mbaya kabisa. Faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Faatba'ahu ash-shaytan, shetani akamfuatilia yeye sheitani akawa ni katika waliopotea. Akamfuatilia yeye sheitani, falahiqahu ash-shaytan, sheitani akamfuata yule mtu na akamdiriki, akamfanya ni katika wenye kumfuata yeye. Huyo mwana wa chuoni akawa amfuata sheitani sasa, badala ya kuwa yeye afuate haki, akaacha kufuata haki akamfuata sheitani. Faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin, au akamfuatia yeye shaytan, akamfuata yeye shaytan, shaytani akawa amemfuata huyo mtu akawa ni katika waliopotea, kwa maana akamfatafata akamshawishi mpaka akamtoa katika haki. Faili hapa inakuwa ni shaytani. Sawa, itakuja maelezo, tunaona tarjama kwanza. Walau shi'na la rafa'nahu biha, na pia tunataka tumjue ni nani huyo mtu aliyetajwa hapa ni nani. Walau shi'na la rafa'nahu biha, na lau tungetaka tungemtukuza kwa aya hizo, tungetaka tungemnyanyua tukamtukuza kwa aya hizo. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye aliing'ang'ania ardhi, aling'ang'ania dunia. Wengine wanatafsiri lakini yeye alijikita zaidi katika dunia. La, walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye alijikita zaidi katika dunia. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake, kwa maana akakaa katika dunia, akamili kwenye dunia, ikawa anaitumia dini imnufaishe kwa ajili ya dunia yake, na akachagua wa athara alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Famathaluhu, mfano wake huyo mtu, basi mfano wake, famathaluhu, basi mfano wake yeye, kamathali alkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Mbwa yule sio mbu, mbwa. Mfano wake yeye ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, ukimshambulia au ukimkemea pia inafaa. In tahmil alayhi, ukimkemea. In tahmil alayhi, ukimshambulia, yalhath, anahema au anatweta, kama anahema bado anatoa ulimi. Ukimshambulia anatoa ulimi. Au tatrukuhu yalhath, au ukiacha kumshambulia pia anahema. Wakati wote mbwa ahema, akatoa ulimi namna hiyo. Mfano wake ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, ukimshambulia yeye anahema. Au tatrukuhu yalhath, au ukiacha kumshambulia pia anahema. Yani mathalu hadha alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fi adami itti'adhihi wa adami tarkihi alhirs ala ad-dunya bihal, mfano wa huyu ambaye sisi tumempa aya zetu kisha akajivua kwenye aya hizo, ikawa hawaidhiki tena na aya hizo, wala haachi kuacha kupupia dunia kwa hali yoyote. Mfano wake ni kama mfano wa mbwa ambaye haachi kutweta. Ni mamoja umemkemea ukamfukuza atweta, au hukufanya hivyo atatweta tu. Kwa hiyo huyu aliyeacha kufanya kazi, kukifanyia kazi kitabu cha Allah, ukimuwaidhi sawa, ataendelea na upotevu wake kwa sababu hataonyeka. Ukiacha kumuwaidhi Bado atabaki hivyo hivyo, ni sawa pia, ataendelea kwenye upotevu wake. Yeye hataachana na upotevu katika hali yoyote aliyokuwa nayo. Ndio maana ile aya, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, kama hii. Au wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhu am antum samitun, katika sura al-A'raf hii tutaisoma. Katika wa in tad'uuhum, ukiwaita ukiwalingania wao, ila alhuda, kwenye uongofu, la yattabi'ukum, hawafuati. Ni mamoja juu yao mmewalingania au nyinyi mmekaa kimya. Ndio huyu sasa hawaidhiki yeye. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ni mfano wa mtu ambaye au watu ambao wamezikadhibisha aya zetu. Faqsusil qasasa, basi simulia hivi visa, la'allahum yatafakkarun, huenda wao wakatafakari. Wasimulia hawa jamaa zako Makuraishi visa hivi, huenda wao wakatafakari. Wasimulia hata hawa Mayahudi habari hizi, huenda wao wakatafakari. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina, umekuwa mbaya ubaya wa mfano kwa watu waliokadhibisha aya zetu, ni mfano wa visa hivi, ni mfano ubaya umekuwa mbaya mfano kwa watu ambao wamezikadhibisha aya zetu.